Moyo wangu mimi, moyo wangu mimi, watamani sana useme nami, nimekuja mimi, nimekuja mimi mbele zako ongea nami, useme nami Baba, moyo wangu mimi, moyo wangu watamani natamani kusikia sauti yako Yesu, useme Bwana, nimekuja mimi, nimekuja mimi. Nataka nimwone mtu kuongea na Bwana jioni hii ya leo. Rikosaka palabakure Useme Bwana, na moyo wangu mimi, moyo wangu Yesu wewe, watamani Yesu wewe, useme Bwana, nimekuja mimi, nimekuja mimi uweponi mwako mbele zako Bwana, mimi Yesu, useme nami, ai moyo wangu mimi, moyo wangu mimi, watamani moyo wangu mimi, useme Bwana, nimekuja mimi Yesu, nimekuja mimi Bwana, mbele zako Bwana, useme ai moyo wangu, moyo wangu, watamani sana Yesu, useme Yesu, nimekuja mimi, nimekuja mimi mbele zako Bwana, Yesu, useme Bwana, moyo wangu mimi, moyo wangu mimi watamani sana Bwana, nimekuja mimi Yesu, nimekuja mimi mbele zako Bwana, useme na moyo wangu mimi, moyo wangu mimi watamani sana Yesu, useme nami
Yes, Lord.
Ninakoishi ndo unaanzia maisha yangu ni mikononi mwako, Ninakoishi Bwana,
Hallelujah, hallelujah, Bwana. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Ndo
maisha yangu
Maisha yangu ni mikononi mwako. Ninapoishi ndo unaanzia
Asante tena kwa ajili ya jioni ya leo. Wewe Mungu ambaye ni pendo katika maisha yetu. Wewe ni upendo katika maisha yetu. Tangu mwanzo wa dunia, kabla ya misingi ya nchi kuwekwa, ulitangaza pendo lako Mfalme. Jioni ya leo tuko tena mbele zako watoto wako. Familia hii ya BIM tuko mbele zako kwa utashi, kwa ile neema, kwa ile pumzi ambayo umeweka ndani yetu. Tunakutukuza, tunakuabudu. Tunakiri mbele za ulimwengu ya kwamba pasipo wewe sisi si lolote, si chochote. Ni upendo wako umetushikilia, ni neema yako imetukamata, ni rehema zako zimetuwezesha hata jioni ya leo tuko mbele zako, tuko katika madhabahu ambayo umeamuru kwa kinywa na utashi na mamlaka ambayo umewekeza ndani ya mtumishi wako akaijenga mahali hapa katika viunga vya Tegeta Nyuki. E Bwana, mahali hapa ni wewe unaabudiwa, mahali hapa ni wewe unatukuzwa, mahali hapa ni wewe unatajwa. Kila tulifanyalo utukufu ni wa kwako. Roho Mtakatifu, tunajiachia mikononi mwako. Kila kitakalofanyika mahali hapa Bwana, iwe ni kwa mapenzi yako na kwa utukufu wa jina la Yesu. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Haleluya.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Tumependwa na kuchaguliwa.
Tumependwa na kuchaguliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise team, Mungu awabariki. Naomba mchukue nafasi zenu, lakini Apostle Steve atabaki kwenye kinanda. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa heshima kabisa na unyenyekevu, nimshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wetu na mama yetu na mchungaji wetu kiongozi kwa neema ambayo amenipatia kusimama tena mbele zenu kama kanisa kwa ajili ya kufundisha machache, amen, au kusema machache mbele zenu. Ni neema na ni upendeleo. Mama, nashukuru kwa nafasi hii. Kwa wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, sisi tunaitwa BOANERGES International Ministry, ni kanisa, haleluya. Na tuna salamu yetu jamani, tuna salamu yetu ambayo iko very very powerful. Mimi nitaisema kwa Kiswahili, lakini imeandikwa kwa Kiingereza. Sisi tuna salamu yetu au tuna moto wetu tunaosema tunahubiri upendo, haleluya. Tunahubiri upendo, halafu tunaleta uzima, na huo uzima ndio upendo ule ule, haleluya. Tukishaleta huo uzima tunafanya kwa upendo, haleluya. Na kwa neema ya Mungu sisi ni wana wa ngurume.
Amen.
Jioni ya leo ningependa tuangalie maneno machache kuhusiana na upendo wa Mungu kwa wanadamu. Upendo wa Mungu kwa wanadamu uko general. Haleluya. Yaani uko kijumla. Lakini kuna ule upendo wa Mungu kwa waaminio. Haleluya. Kuna ule upendo wa Mungu kwa waaminio. Sasa huo upendo wa Mungu kwa waaminio tunaupata kwenye kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 35 mpaka 39. Upendo wa Mungu kwa jumla unapatikana kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Haleluya. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yeye amwaminie hahukumiwi, lakini asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa tayari. Huo ni upendo ambao ni general. Haleluya. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Huo ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Sasa kuna upendo wa Mungu kwa mwamini ambao Mtume Paulo anauzungumza kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 35 mpaka 39. Nitaomba tusome hapo. Nitaomba tusome hapo. Warumi 8, Warumi 8:35 mpaka 39. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Maandiko yanasema hivi: ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Mstari wa 37, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao tulikuwa tunamfuatilia mama anafundisha kwenye ibada za katikati, alizungumza, alisema sana kwenye maandiko mawili. Alisimama kwenye andiko la Warumi 9:25 na 26, halafu alisimama kwenye kitabu cha Zaburi ya 139. Bwana Yesu asifiwe, ambayo inazungumza kwamba umelijua wazo langu, umenipepeta kutoka kwangu kuingia kwangu. Daudi anamwambia Mungu, niende wapi nijifiche na uso wako? Au tafsiri nyingine inasema niende wapi nijifiche na mkono wako? Kwa tafsiri nyingine inasema niende wapi niukimbie upendo wako? Upendo wa Mungu. Amen. Nikisema nifanye giza liwe maficho yangu, giza halikufichi kitu. Nikisema nifanye nuru iangaze ipofushe macho yako, nuru haikufichi. Nikisema niende kuzimu, huko nako roho yako ipo. Yaani anasema nikifanya niseme kitanda changu nikijenge kuzimu, mahali penye giza, huko upo. Nikisema niende mbali sana kwenye moyo wa nchi, huko nako upo. Upendo wa Mungu kwa waaminiwa. Kwa nini Daudi anasema hivyo? Daudi alikuwa ni mtu wa haki, lakini alikuwa ni mtu wa vita. Alikuwa na maneno magumu sana Daudi, anasema nawachukia wale wachukiao sheria zako kwa chuki, yani sijui niseme Kiswahili gani, kwa chuki zidio. Daudi anasema wale waichukiao sheria yako, au Mungu, wale wanaokuchukia na wachukia ukomo, yani ile chuki ambayo imejaa na kuzidi. Lakini mwamba mwisho wa siku anajua kabisa ya kwamba upendo wa Mungu haukimbiwi, uso wa Mungu haukimbiwi, mkono wa Mungu haukimbiwi. Turudi kwenye andiko letu la msingi la Warumi sura ya 8. Kama nilivyotangulia kusema, mama alikuwa anafundisha juu ya upendo wa Mungu. Haleluya. Juu ya upendo wa Mungu kwa kanisa, juu ya upendo wa Mungu kwa waamini. Kwenye ile Warumi sura ya 9:25 na 26 anasema Mungu, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Hosea, Mungu anasema nitawaita wale watu wasiopendwa kuwa na wapenda. Amen. Wale watu waliochukiwa wataitwa na wapenda. Wale watu ambao sio wa kwangu nitawaita ni watu wangu, ambao hawakuwa watu wa Mungu, lakini anasema nitawaita kuwa watu wangu. Mungu kwa upendo alivyoipenda Israeli, anavyokupenda wewe, anavyonipenda mimi, akajifananisha kama mume na mke kwa Israeli. Upendo wa Mungu kwa mwamini. Israeli alihesabika kama mke kwa Mungu, amefunga naye agano, amefunga naye ndoa.
Lakini Israeli walipogeukia miungu, walipogeukia Mabaali na miungu ya mataifa, akawaita wazinzi. Kwa kuonyesha hilo, akamchagua nabii wake akamtuma Hosea. Akamwambia Hosea, nenda kachukue mke wa uzinzi. Huu ni mfano kwamba mimi namuoa mke wa uzinzi ambaye ni Israeli, kaniacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mwanamke mke wa Hosea akazaa watoto watatu na kila mtoto akawa na jina lake. Mtoto wa kwanza Yezreeli akasema, mimi nitalipiza kisasi kwa nyumba ya mfalme fulani wa Israeli, kama walivyomtenda huyu na mimi nitawatenda hivyo hivyo. Mtoto wa pili akasema, na nimewakataa, siwapendi tena, nimewachukia Israeli. Upendo wa Mungu kwa Warumi. Mtoto wa pili wa Hosea, Mungu anawaambia mimi nawachukia, siwapendi tena, si nyumba ya Yakobo, si nyumba ya Israeli, siwapendi tena. Mtoto wa tatu anasema nimewakataa, siwataki tena. Lakini Mungu wetu, Mungu wa rehema,
Oh yes.
katika mistari ya mbele na katika sura ya mbele anawakumbatia tena Israeli. Anasema wale watu ambao kwangu hawakuwa wapenzi wangu, nitawaita tena wapenzi wangu. Wale watu ambao niliwakataa hawakuwa watu wangu tena, leo watakuwa watu wangu. Upendo wa Mungu kwa mwamini. Turudi sasa hii Warumi 8:35 mpaka 39. Hizi ni nyaraka, ni barua za Mtume Paulo kwa makanisa kadhaa wa kadhaa. Hii kitabu alikiandika akiwa Korinto, anawaandikia kanisa lililoko Rumi. Na kanisa lililokuwa Rumi lilikuwa ni la mchanganyiko wa mataifa na Waisraeli waliokuwa wako kule Rumi. Bwana Yesu asifiwe. Na tumezoea mara nyingi hizi nyaraka, aidha watu walikuwa wanaziandika kwa ajili ya tatizo ambalo limetokea, labda kwenye kanisa la BIM kuna kitu kimetokea. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Reverend Sia Love anaandika barua kwa ajili ya kanisa la BIM ambalo liko Tegeta Nyuki. Enyi watoto wangu wa BIM Tegeta Nyuki, sikieni maonyo haya, sikieni maongozo haya, sikieni hili Bwana anasema hivi, na nyinyi watoto wa kanisa la BIM Tegeta Nyuki. Hizo ndio zilizokuwa nyaraka za mitume kwa makanisa haya. Lakini wanazuoni wanasema hiki kitabu cha Warumi, huyu Paulo anawaandikia watu ambao hajawaona, alikuwa hajakanyaga Rumi. Nini kimemvuta? Nini kimemsukuma mpaka anaandika maneno haya magumu? Kitabu cha Warumi ni kitabu ambacho kama hauko rohoni kinachanganya mtu. Kwa sababu kulikuwa na confusion, kulikuwa na mchanganyiko, kulikuwa na mchanganyo kati ya ukiroho na umwili. Bwana anasema, Paulo anawaambia ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Kristo. Akaangalia kule alikopita watu walipokuwa wanapitia mateso. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia nini? Ni njaa. Je, kwa kuwa tuna njaa Yesu atatupa mgongo? Hapana. Ni uchi, umekosa nguo. Kwa kuwa hauna nguo Yesu atakupa mgongo? Hapana. Anaongea vitu ambavyo ni sensitive, yani vile vitu ambavyo mwanadamu wa kawaida ukivikosa kwake anasepa, anaondoka, hata kama alikula kiapo anaondoka. Je, ni wenda wazimu umechanganyikiwa? Je, upendo wa Kristo utakuacha? Hapana. Anasema je, ni upanga? Maana kipindi hicho walikuwa wanakatwa mapanga, ingawaje au Warumi kipindi hicho bado mfalme Nero alikuwa bado hajatawala, hajaanza kuchinja chinja bado. Lakini kuna watu walikuwa wameshaanza kuota joto ya jua kwa kumfuata Kristo. Petro nani Paulo anawaambia in advance, anatangulia kwa kuambia hata mtakapokutana hayo kumbukeni hakuna jambo litakalo utoa upendo wa Mungu kwenu. Akasema je, ni yaliyopita, ni Yaliyopo au ni yajayo yatakayofanya upendo wa Kristo ukome kwenye maisha yenu waamini haupo. Ndiyo maana kama Mkristo hakuna mtu ambaye anatakiwa kuwa mtu jasiri kwenye haya maisha kama mtu ambaye anamwamini Kristo. Tuna assurance, tuna uhakika, tumehakikishiwa, tumewekewa bayana kwamba Mungu yuko upande wetu daima. Haleluya. Anaanza hapo kwenye mstari wa 35. Ameyataja hayo, akasema pamoja na haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu ambaye ni Kristo mwenyewe. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu au upendo wa Mungu kwa mwamini. Haleluya. Upendo wa Mungu kwa mwamini. Paulo anayazungumza haya akiwa na uzoefu. Amen. Hapa ameshakuwa na uzoefu namna gani baadhi ya wafuasi wa Kristo waliteswa, lakini aliona ule ujasiri uliokuwa ndani yao. Mfano mzuri akiwepo Stefano, ambaye wengine wanamuita Steve. Stefano. Wakati Stefano anapigwa mawe, Paulo alikuwepo na alikuwa ni shahidi. Amen. Wakati Stefano anapigwa mawe, Paulo alikuwepo na alikuwa ni shahidi. Wanazuoni wanasema yeye, watu kwa kuwa na nguvu, watu kwa kuwa na hasira, wengine walitupa majoho yao, yale majoho. Jeff kwa mfano amevaa joho, anaona hili joho litanipunguzia mwendo wa kurusha jiwe, anararua joho, anatupa joho, anatupa. Paulo kwa kielehele, yani kuona kwamba anamtumikia Mungu wa Israeli. Wakati Paulo anafanya hayo, alikuwa anajua anamtumikia Mungu wa Israeli, lakini alikuwa anatumikia katika ujinga. Alikuwa anatumikia sheria. Sio kwamba alikuwa mpagani, alikuwa anatumikia sheria. Kwa hiyo Jeff ametanua kifua, ametupa joho, Paulo analidaka. Jeff anachukua jiwe, anampiga nalo Stefano. Paulo anacheka, amekunja nje anaangalia. Lakini mwisho wa siku Paulo kwa macho yake ya mwili na nyama anashuhudia mtu ambaye amejaa roho. Anasema, Baba, uwasamehe hawa, hawajui walitendao. Kwa hiyo Paulo alikuwa na uzoefu na vitu ambavyo alikuwa anaviandika. Yeye mwenyewe amepitia adha za kutosha, lakini hakuona upendo wa Mungu unampungukia. Haleluya kanisa. Sasa hivi tuna enjoy. Sasa hivi tuna enjoy, tunahubiri neno kwa uhuru, hatuna kashikashi. Wenzetu walikuwa mpaka wanafanya kwa kificho, lakini hawakuruhusu mazingira yoyote ya watenge na upendo wa Kristo. Na upendo unaozungumzia hapa, hili andiko kwa lugha ya Kiingereza tunaweza kusema ni two way traffic. Amen. Yaani hili andiko ni la kwenda na kurudi, ni msumeno. Msumeno ni sheria, ni msumeno. Yaani msumeno unakata unakata. Amen. Sasa kipengele nachokiongelea, naongelea upendo wa Mungu kwa wanadamu. Na kuna watu ambao wamekula yamini, wameapa kwa nafsi zao kwamba hakuna jambo litakalowatenga na upendo wa Kristo. Sasa huko sijafika. Mimi nazungumzia ule upendo wa Mungu kwa mwamini. Kwa hiyo Wakristo wakati mwingine walishindwa kuelewa kwamba je, kwa haya nayoyapitia, je, Mungu ataendelea kunipenda? Kwa umasikini huu, kwa njaa hii, kwa aibu hii, kwa magonjwa haya, kwa fedheha hii, kwa mateso haya, kwa kifo hiki cha aibu nachokiendea, je, Mungu atabaki kwa upande wangu? Paulo anawaambia msiwe na shaka. Hakuna kitu cha kututenga na upendo wa Mungu katika Kristo Yesu. Akazungumzia mpaka uzima, akasema hata Uzima haututengi na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Akasema na mauti, hata mauti haitutengi na upendo wa Kristo. Akazungumzia wafalme, watu wenye mamlaka, watu wenye nguvu. Je, ni mfalme wa nchi gani atakayesimama amwambie Mungu, huyu namchukia na wewe mchukie? Hayupo. Ni kiumbe gani? Akasema hata viumbe hakuna, hakuna kiumbe awaye yeyote atakayesimama kati ya mwanadamu na upendo wa Mungu ulioko ndani ya Kristo.
Oh yes.
Haleluya kanisa.
Amen.
Hakuna. Kwa hiyo sisi kama waamini, sisi kama watoto wa Mungu, tukishalijua pendo la Mungu, kama vile ambavyo mama yetu na askofu wetu Reverend Lovelock alipopata maono haya ya huu moto wetu kwamba tunahubiri upendo wa Kristo, tunaleta uzima wa Kristo, tunafanya kwa upendo wa Kristo. Tukishalijua hili pendo la Mungu, tunalipeleka kwa watu. Tukishajua ule uzima ulioko ndani ya pendo la Kristo, tunapeleka kwa watu. Alafu hatupeleki kwa kujivuna. Amen. Hatupeleki kwa kujivuna, tunapeleka kwa upendo. Mtume huyu huyu Paulo unasema aliwa challenge watu. Asema nijaponena kwa lugha, alizungumza vitu vizito kama vinne. Akasema nijaposema kwa lugha za malaika, kama sina upendo, mimi ni kama upatu tu. Unajua maana upatu? Mnakutanaga na wale wanauzaga karanga. Unakuta ana tiles zile tiles zinalia, ndio ule ndio upatu. Ule ndio upatu. Anasema hata nijaponena kwa lugha za malaika, kama sina upendo, mimi ni sawa tu na upatu.
Oh yes.
Nikiwa na imani kiasi cha kuhamisha milima, chukua hizo point. Nikiwa na imani kiasi cha kuhamisha milima, kama sina upendo, mimi ni shaba iliayo tu. Nikiwa na hekima na kuwa na maarifa ya kuona mambo ya watu. Watu sasa hivi mama sasa hivi watu kanisa sasa hivi watu wanakimbizwa na unabii, lakini Paulo anasema hata nikiwa na maarifa, nikawa na ujuzi wa kujua mambo yaliyopita, yaliyopo na yajayo, kama sina upendo, mimi ni sawa na shaba inayolia. Hapo akamalizia kitu sensitive. Kuna watu wanadai wanajaribu kutoa misaada, unatoa misaada, anakuambiaje? Wewe unatoa msaada, mimi hata kama nikutoa mwili wangu uchomwe moto kwa ajili ya watu, lakini kama ni out of love, I'm nothing. Upendo wa Mungu kwa kanisa. Jeff, tunataka kumwambia Jeff, nakupenda Jeff. Yaani nakununulia RAV4 hiyo hapo. RAV4 mbona nimekurudisha nyuma sana? Jeff, I said in a showroom pale. Mimi nakuchukulia Lamborghini. New model. Chukua. Lakini kama ni nje ya upendo, najilisha upepo. Nakuja kwa sekreto kaka mtumishi wa Mungu Harmon. I say Harmon, nenda Mbezi Beach au nenda Oyster Bay, chagua nyumba unayotaka. Mimi nanunua na tunamhamisha huyu mtu. Kama ni nje ya upendo ni sawa tu na upatu. Lakini mwamba huyu anakuambia sasa hawa ni wanadamu. Lakini yuko Mungu ambaye upendo wake hautikiswi na kitu chochote. Hautikiswi na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati namalizia somo hili fupi juu ya upendo wa Mungu, turudi kuanzia mwanzo mpaka tunafika kwenye kiini. Mungu akaumba vitu vyote, akaona kazi yake ni njema, lakini haikumridhisha. Haleluya. Hakuridhika na kazi yake njema. Ameumba miti, akaumba wanyama, akaumba upepo, akaziumba mbingu, akaumba nchi, maji, akaumba mito, mabahari na vyote. Akaona ni njema, lakini bado kuna upungufu. Akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Huyu mtu ambaye tumemfanya, mbele kidogo akazingua. Upendo Vinavyoonekana. Tembo ni wa kwako, simba, swala, mibuyu, sijui ukwaju, kila kitu ni vya kwako. Jamaa akaja kama mama alivyotuambia juzi, ati alikuwa tuna neno ati Mungu amesemaje? Ati watu wanafikiri dhambi ya kwanza alifanya Adamu. Dhambi ya kwanza ilifanya Adamu. Shetani ndo muongo. Dhambi ya kwanza Eden ilikuwa ni uongo, sio uasi. Sio kula tunda ndio ilikuwa dhambi ya kwanza Eden. Dhambi ya kwanza Eden ilikuwa ni uongo. Na ndio maana Yesu anamchukia shetani. Anasema nyinyi sio wa baba yenu Ibrahimu, nyinyi ni wa shetani. Baba yenu ni Ibilisi, kwa sababu nyinyi ni waongo na baba yenu ni muongo tangu mwanzo, amefanya uongo huo. Jamaa alikuwa na kila kitu mbinguni. Hakuna mtu aliyekuwa anamshawishi. Alijishawishi mwenyewe. Akaona haitoshi, kwa kuwa ameshatupwa, akaja kuwashawishi watu waliokirimiwa, waliopewa uungu ndani yao. Malaika ana pumzi ya Mungu. Wewe una pumzi ya Mungu. Haleluya. Hatujaambiwa kwamba Mungu akamfanya malaika kwa udongo halafu akampulizia pumzi yake. No. Mungu akamfanya mwanadamu kwa udongo kisha akampulizia pumzi yake. Huo udongo, hilo dongo likawa pumzi hai, ikawa nafsi hai. Hiyo nafsi hai ndio Mungu anahangaika nayo mpaka leo. Ndio upendo usiokoma. Hajaukatia tamaa, hajaukatia tamaa. Maadamu moyo wako unadunda, maadamu bado moyo unadunda, bado iko nafasi mbele za Mungu. Bado you can change. Bado unaweza kukaa ndani ya upendo. Mungu hajakutupa nje bado. Wewe ndio umejitenga na uso wa Mungu. Wewe ndio umejitenga na uso. Mungu mikono yake iko wazi. Ni upendo wake ambao tunaupata kwenye kitabu cha Warumi, ambao hakuna chochote kinachoweza kumtenga na mtu ambaye yuko ndani ya Kristo. Ndugu yangu, kuna watu ambao wamefanya dhambi. Baba wa uongo amewadanganya kwamba there is no any chance, hakuna nafasi nyingine tena ya kukufanya urudi. Urudi kwa Yesu. Huyu ambaye mama yetu kila siku anatuambia nikujue zaidi, nataka nizungumze na wewe Yesu, nataka nikujue, nikufahamu. Nikishakufahamu niwaambie na watu wengine juu ya pendo lako, juu ya wokovu wako. Huyu Yesu upendo wake kwako hauna kikomo. Kwa kuwa upendo wa Mungu hauna mipaka wala hakuna namna ya kuubadilisha kwa mwanadamu, vile vile hakuna situation inayomgeuza Mungu kubaki kuwa Mungu. Nimekatwa panga, nimekufa, Mungu atabaki kuwa. Ndio maana ya maandiko. Njaa imenigonga, nimekufa kwa njaa, Mungu hataacha kuwa Mungu kwa sababu nimelala njaa nikafa. Anabaki kuwa Mungu. Nimekosa nguo, haimgeuzi Mungu kutokuwa Mungu, anabaki kuwa Mungu. Katika yote haya tunashinda na zaidi ya kushinda. Paulo akijua pendo hili kwa ujasiri anasema, ninajua kupata, najua kukosa, najua kulala usingizi wa mtoto mchanga na najua kukesha macho hivi. Ninajua kutembea mwendo mfupi na najua kupuyanga mwendo mrefu. Ninajua kulia na ninajua kucheka. Yaani kusikia njaa najua, lakini Mungu wangu kuna nyakati ananishibisha. Alafu anamalizia, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Huyo amtiaye nguvu ni nani? Ni Yesu. Na Yesu ni nani? Ni neno. Na neno ni nani? Ni upendo. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Huwa namsikiliza mama yetu anatufundisha, na kuna wakati akifundisha mtu, wakati mwingine unakuta kama vile kuna mtu ametekenya kibweta cha machozi. Unakuta yani kuna namna unasikia neno, unasikia kama vile kuna mtu kapasua kibuyu cha machozi, Machozi yanatiririka. Ukiangalia jinsi alivyo sasa na story anayokupa, unaona huyu ni Mungu wa namna gani? Ni Mungu wa namna gani? Kumbe ni ule upendo. Mungu anamwambia mwanangu, see love. This is my love for you, to you. Haijalishi ilikuwaje, ikawaje, ikawaje, ikawaje. Nothing will separate you
Oh yes.
and my love from my love. Hakuna kitakachokutenga na upendo wangu. Hakuna. Hata vikaliwe vikao haviwezi kutenga wewe na upendo wangu. Hata yainuke maneno hayawezi kutenga wewe na upendo wangu. Majaribu, mateso, aibu, fedheha, dhihaka na ziki haziwezi kutenga na upendo wangu. Upendo wa Mungu kwetu ni wa ajabu sana. Leo kuna watu watatoa rehani nafsi zao kwa ajili ya wapendao. Leo kuna watu watanuna kwa sababu hajanunuliwa zawadi na Valentine wake. Leo kuna watu nyumbani hakuliki hakunyweki kwa sababu tu jirani kanunuliwa gari, yeye hata magimbi hajaletewa. Leo watu watanuniwa. Leo kuna mtu atamchukia mtu tu hajaletewa skonkonko, lakini anaona status ya mwenzake amepelekwa Dubai. Wewe hata kwenda kula samaki na mihogo hapo Coco Beach hujapelekwa, unanuna. Hamjui Mungu wewe. Upendo wa Mungu umejitosheleza. Yaani upendo wa Mungu umejitosheleza. That's why kila siku mama anatuambia we do for love. Just for love. Hatufanyi kwa sababu tunavyo au hatufanyi kwa sababu nastahili. Madam Monica akinifanyia kitu si kwamba nastahili hicho kitu. Ndio ujinga wa wanadamu ambao tunajifanyia, tunajilishaga huo. Madam Monica amejipiga piga, amefanya kitu, kanunulia Flora kitu. Kwa hiyo ujinga wa wanadamu, mimi nafikiri nimenunulia, nimepata hiki kitu kwa sababu nimekistahili. No. Amefanya kwa upendo. Yamkini angepekua makabrasha yangu asingefanya, au yamkini anayajua makabrasha yangu, lakini upendo umemsukuma kufanya. Sasa kama sisi wanadamu tunaweza pamoja na kujua makando kando yako tukafanya kwa ajili ya upendo, je, zaidi kuhusu Mungu? Mungu anajua makando kando mangapi ya kwetu, lakini bado hajatukatia tamaa. Anajua mwanangu huyu bado ana hema, bado moyo wake haujaachana, nafsi yake haijaachana, yaani pumzi haijaacha mwili. Kwa hiyo anytime anaweza akafanya kitu. Hallelujah. We do for love. Wakati mwingine ni juzi, ni jana nafikiri, ni ushuhuda, lakini sasa kutoa, lakini ni ushuhuda. Anasema sasa nifanyeje mwanangu? Na hii ndio nimebaki nayo, lakini kuna mtu ana shida. Hebu nenda kafanya moja mbili tatu, tumtumie huyu mtu. Yaani ile sadaka ya mwisho. Unajua maana sadaka, ile sadaka ya kujikunguta. Anafanya kwa upendo. Mwanangu ndio kitu nimebakiwa nayo, sasa tunafanyaje? Nenda kaweke kwenye simu tumtumie huyu mtu. Unajua una feel it, you can feel it. Sasa huyu ni mwanadamu kafanya. Kwa nini amefanya? Nyuma yake liko pendo la Mungu. Wanadamu, kuna watu wameumizwa. Kuna watu ni mahodari wa kuhesabu mambo. Wanahesabu mambo. Mimi nimeumizwa sana, nimetendwa sana, sina tena moyo wa upendo, hakuna upendo ndani yangu tena. Wewe umeamua tu kufanya shingo ngumu, lakini bado iko nafasi ya upendo ndani yako. Nitakupa mfano mdogo tu. Daudi. Yaani kama mtu atakuwa katili, alikuwa ni Daudi, lakini Daudi alinyooka. Daudi alitendwa na kutendwa na kutendwa. Yaani alifinywa akafinywa alafu akafinywa tena.
Kinapakanga. Ndio maana wakati mwingine ukisoma Zaburi za Daudi hauzielewi. Jamaa nakwambia umeniacha nimekuwa kama ndege, kama kitoto cha ndege ambacho hakina mama. Nimekuwa mkiwa kama kifaranga cha ndege. Unajua bora kifaranga cha kuku. Kuku anaweza kuwa kwamba lakini kukawa na kakajefu, anajua kuna kifaranga humu ndani, akitafutia blanketi akifunika. Sasa huyu ni kifaranga wa ndege ambaye amepoteza mama. Sijui kama unanielewa. Kuna Zaburi za Daudi ni ngumu. Yaani Mungu umeniacha nimekuwa kama kifaranga cha ndege ambacho hakina mama katikati ya baridi kali. So I'm lonely. Kwa nini Daudi mpaka anafikia watu anasema maneno haya? Lakini mwishoni nakwambia upendo wa Mungu umeniangalia, umenipeleka, umenipitisha kwenye malisho, kwenye maji yaliyotulia, umefanya hivi, umeniweka mbali na watesi. Haujaruhusu mtesi ashangilie, haujaruhusu nipe mtesi mgongo. Kwa nini? Upendo wa Mungu. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukapitishwa ukarudi. Usipotelee humo humo. Kuna wengine unapotelea humo humo. Usipotelee huko huko, nenda rudi. Rudi, wewe ni mwanadamu. Mama yangu, mimi ni mwanadamu. Nimeumbwa na vitu hivi vitatu. Nina nafsi, nina roho, nina mwili, na vyote vinafanya kazi mama. Sasa advantage tulionayo sisi ambao tunamjua Kristo, mwili unaweza ukaamka, ukakupitisha, ukaambatana na nafsi, ukahesabu mabaya. Daudi kwa mfano angehesabu marafiki zangu ambao ndio watetea, ndio hao hao wameungana mwanangu, wanataka kunipindua wachukue ufalme. Mwanangu niliyemzaa ndio huyo huyo amekosa adabu kwa mama zake wadogo, amelala nao hadharani mbele ya Israeli. Angekuwa anakusanya. Mimi huyu huyu mtu na ungu lake wamebakana, angekusanya uchungu. Mimi huyu huyu mtu na mdogo wake wamechinjana, angekusanya uchungu. Lakini mwisho wa siku jamaa, ninaachilia. Nimeliweka neno lako ndani yangu nisikutende dhambi. Na neno la Mungu ni nini? Ni upendo. Yaani hakuna neno la Mungu bila upendo. Ndio maana maandiko yanatuambia God is love. Mungu nini? Ni upendo. Tumekubaliana upendo. Mungu nini? Mungu ni upendo. Na upendo ni nini? Ni neno, si ndio? Mungu, hakuna Mungu bila neno. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo neno alikuwa nani? Kwa Mungu. Word God. God love. Hallelujah. Ninapomkaribisha mama yangu madhabahuni, nikuachie tu ujumbe wa kwamba haijalishi umefanya nini, umefanya nini, kama unamwamini Kristo bado unayo nafasi ya kukimbia kwa Mungu naye akafanya mambo na wewe. Bado ana upendo kwako. Upendo wa Mungu bado haujakoma kwako. Bado upo. Haleluya. Upendo wa Mungu bado upo kwako. Haleluya. Raba shekepo.
Sioni ya kwa Bwana kwake nitang'ara.
Sioni haya kwa Bwana.
Sioni haya kwa Bwana kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba, msalaba ndio Kiti chake. Tena kama kiti Hapo hapo. Atakiri langu jina.
Yes, Lord. Hakika msalaba ndio asili ya mema. Asante Jehova, asante Mfalme. Watoto wako jioni ya leo tena Mfalme, katika msalaba tunasogea, katika msalaba tunakaa, katika msalaba tunashusha mizigo yetu, katika msalaba kuna yote, katika yote tunayatua na kuyaleta kwako Jehova. Wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayefanya. Tunakupenda Yesu, tunakuhitaji Bwana, zaidi ya jana, zaidi ya dakika zilizopita, zaidi ya wakati wote, kila wakati, kila majira, tunakupenda na kukuhitaji peke yako, Mfalme wa mbinguni.
Yes, Lord. Tunakuhitaji Bwana, tuna haja na wewe Bwana.
Tunakuhitaji wewe Baba yetu na Mungu wetu, Mungu unayeishi, Mungu uliyeko, utakaye kuweko na utakayeendelea kuwapo. Kwenye maisha yetu unaonekana, kwenye maisha yetu unadhihirika, kwenye maisha yetu unathibitika katika pendo kuu lililotoka pale Kalvari. Kwa njia ya msalaba tumepatanishwa nawe, kwa njia ya msalaba upendo ukaingiza mauti, kwa ajili ya pendo lile kuu la kutupenda sisi, la kutuchagua tena, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme, asante Baba yetu, asante Mungu wetu. Ninatamani tuingie kwenye maombi. Ninatamani kila mmoja mwambie Mungu ni jinsi gani anampenda Yesu. Na kuhitaji wewe peke yako kila wakati na kila majira, kila saa ni wewe peke yako. Kwako kuna amani, kwako kuna uzima, kwako kuna utulivu, kwako iko baraka, kwako iko neema. Natamani kuona baba mmoja anaomba, natamani kuona mama mmoja anaomba, natamani tu siku hii ya leo mwambie Yesu, ninakuhitaji zaidi, ninakuhitaji zaidi.
Ndiyo Bwana,
Pasipo wewe mimi siwezi. Hakuna litakalonitenganisha na upendo wako, hakuna litakaloniweka mbali na upendo wako. Upendo wako umenikamilisha, upendo wako umenisitiri, upendo wako umenipa kukaa katika jina lako Yesu.
umenihifadhi, umenipa makazi, umenipa nguvu.
Kwa upendo wako Yesu, hakuna dhiki, hakuna shida, hakuna adha, hakuna njaa, wala si utupu, wala si fedheha, wala si hatari, wala upanga.
Upendo wako Bwana, pendo lako.
Hakuna chochote kitakachoingilia upendo, Katika pendo lako, katika pendo lako umetuistahilisha.
Umetupa neema juu ya neema. Pendo lako limetustahilisha Bwana, limetupa nguvu, limetupa upendeleo.
Katika pendo lako Bwana, katika pendo lako Yesu. Yes Lord, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pendo lako Bwana limetupa nguvu ya kusamehe.
Kuna watu wengi tumeshiriki kutoa, tumetoa sadaka mbalimbali, tumejitoa kwenye maisha ya watu, tumejitoa kwenye huduma, tumejitoa kwenye kazi, tumejitoa kwenye familia, lakini tunaona kule kutoa kwetu hatupati kile tunachokitarajia. Ninatamani tuende mbele za Mungu kwa mioyo ya kupondeka, kwa mioyo ya kuugua, ya toba, yamkini wakati tunatenda, yamkini wakati tunatoa haukutangulia upendo, ilisimama sheria, ndio maana tukatoa, ndio maana tukafanya, ndio maana tukajihesabia haki. Lakini ungetangulia upendo, wala tusingekumbuka tuliyoyatenda, wala tusingekumbuka tunayoyafanya. Hebu nenda mbele za Mungu kwa mdomo yako, na ikikupendeza tupige magoti, mwambie Baba, yako mengi ambayo nimeyatenda, yako mengi ambayo nimeyafanya, ninakuja mbele zako Mfalme, nimejitoa, nimetumika, nimetoa sadaka ya muda, nimetoa sadaka ya fedha, nimetoa na nimefanya vingi vilivyoitwa nimefanya, lakini leo ninatambua yamkini nilifanya kwa maelekezo, nilifanya kwa kuambiwa, au kutangulia upendo wako Yesu. Laiti pendo lako lingekuwepo nisingehesabu, laiti pendo lako lingekuwepo nisingekumbuka, laiti pendo lako lingekuwepo nisingejeruhika, nisingeona chochote. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba utusamehe Yesu katika kutoa kwetu, katika kutumika kwetu, katika kuishi kwetu. Tumepungukiwa na upendo wako, tumepungukiwa na pendo lako. Upendo haujivuni, upendo haujitakabali, upendo hauhesabu mabaya, upendo hautaki mambo yake mwenyewe, lakini katika vyetu, katika tulivyojitoa sisi Bwana, tazama tumehesabu, tazama tumejiangalia sisi na nafasi zetu, tukaangalia title zetu, kwa kuwa tumefanya kwa titles, tumefanya tuko namna hiyo.
Tufanye kwa pendo lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tazama tufanye kwa moyo kabisa, tulifanya miili yetu iwe tayari kwa kupenda, tulifanya miili yetu iwe tayari kwa kufanya katika jina la Yesu Kristo. Wanadamu wana wako hakutatenda kwa wakati rehema zako
Yesu turehemu, Baba turehemu, tunaomba utusamehe katika uchanga na kutokujua kwetu, lakini zaidi ya yote tunataka tukuelewe, tunataka tutoe kwa moyo wa kupenda, tunataka tushiriki kwa moyo wa kupenda, tunataka tufanye kwa moyo wa kupenda.
katika yale mengi ambayo tumeyafanya Bwana, katika yote ambayo yaliyo tayari, ili tufanye kwa upendo na kupendeza wewe, ili tufanye kwa upendo na kukupendeza wewe, ili tufanye kwa upendo na kukupendeza wewe.
Kila palipo na moyo wa kupenda kuna kujitoa sana, kuna kuinuka sana, kuna kusimama sana, pasipo kujihurumia, pasipo kuwa na excuse. Roho yako ya upendo, ile tabia njema ya upendo, ule upendo Kristo Yesu aliyouonyesha akiwa hapa duniani. Tunahitaji hiyo neema, tunahitaji hiyo neema Bwana, tunahitaji hiyo neema Yesu. Hiyo neema itupe kusimama, hiyo neema itupe kusimama, hiyo neema itupe kusimama tena. Tumeanguka, tumeshindwa, tukakwama, tumeelewa ni kwa kupungukiwa na pendo lako, ni kwa kupungukiwa na pendo lako. Na ndio maana watoto wako sahihi tunahitaji pendo lako, pendo lako likatukamilishe, pendo lako likatuzidishe, pendo lako likatuinue. Ni pendo lako peke yako Yesu, ni pendo lako peke yako.
Pendo lako tena Bwana lijaze pendo lako Bwana lijaze kwenye maisha yetu katika jina la Yesu.
Katika pendo tutafanya pasipo manunguniko, katika pendo tutasimama pasipo manunguniko, katika pendo tutaweza, wala hatutachoka, tutaendelea
Tusaidie upendo wa kuabudu kukutukuza ili tuweze kuwapenda tena Bwana katika jina la Yesu.
Hatutashindwa, hatutashindwa katika pendo lako, hatutashindwa, hatutachoka.
kujitoa, hatutachoka, hatutashindwa. Katika pendo lako Bwana hatutasikiliza sauti za wafariji watakabali.
Yes,
Katika pendo lako kuna neema, katika pendo lako kuna kuendelea mbele, katika pendo lako kuna kuimarishwa na kutenda kwa imara na kufanya kwa imara.
ndiyo Bwana, ndiyo katika hilo pendo kuna kusonga mbele, katika hilo pendo kuna kuimarika, katika pendo ndiyo, katika pendo hilo Bwana, katika pendo lako Yesu, hatutakata tamaa, hatutachoka katika hilo pendo.
Katika pendo lako Bwana, katika pendo lako Yesu, hatutakata tamaa, hatutachoka Jehova, katika pendo lako. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye ni rafiki mwema,
Asante Bwana.
Upendo, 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 upendo.
Upendo, upendo, upole na kiasi chako vikadhihirike Bwana na vikaonekane Bwana.
Ndiyo Bwana. Oh, Rabashaka.
Utufinyange tena kwa upya Bwana, utufinyange tena kwa upya Bwana, ufinyange nafsi zetu, mioyo yetu Bwana. Mioyo yetu imeugua, mioyo yetu inasononeka, mioyo yetu imeinama, lakini katika pendo lako tufinyange tena, tufinyange tena.
Kapa. Reka.
Tunakuja mbele zako. Hebu kila mmoja tuende mbele za Mungu, mwambie Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nifinyange kama nilivyo, nitengeneze tena Bwana.
Ninakuja mbele zako, nifinyange kama nilivyo, nitengeneze tena Bwana, nifinyange moyo wangu, tengeneza ufahamu wangu, finyanga akili, finyanga kuingia kwangu, finyanga kutoka kwangu, nifinyange Bwana, nifinyange tena, pendo lako lionekane, nifinyange Bwana, ili pendo lako lidhihirike, nifinyange mtazamo yangu, finyanga ufahamu, uelewa, finyanga rabashaka, ng'oa, ng'oa, ng'oa kila pando ambalo sio pando lako, ng'oa, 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 nifinyange tena, nifinyange tena, ng'oa kiburi,
Finyanga moyo wangu, finyanga fahamu zangu, finyanga akili yangu, finyanga kuingia kwangu, finyanga kutoka kwangu, nifinyange Bwana, ili pendo lako lidhihirike, ili pendo lako lionekane, ili pendo lako lijidhihirishe, ili pendo lako lidhihirike. Nifinyange Bwana, ondoa kiburi ndani yetu, ondoa majivuno ndani yetu, ondoa majigambo ndani yetu, ondoa kujiinua ndani yetu. Kalamaseketaya radakashetelebosa rekadadabayanda lakosotokoyadadaba
Mahali
ng'oa ujuaji, ng'oa ujanja, ng'oa kiburi,
rababamaseketa. Tuondolee ujuaji, tuondolee kiburi,
pale ambapo
ng'oa kiburi, ng'oa
tuondolee Yesu, ondoa
mahali ambapo nilikuwa
kiburi, ng'oa
kila roho za
nimebeba silaha,
dharau, ng'oa
ufahari ndani yetu.
niko hapa
majivuno,
Ondoa
madhabahuni pako
ng'oa
Bwana,
sasa,
majivuno,
tunajiondoa
niko hapa
ng'oa,
Bwana,
madhabahuni pako sasa.
ng'oa, ng'oa,
tunajitoa Yesu.
Naomba tena Bwana nifinyange, naomba tena Bwana nifinyange, naomba tena Bwana nifinyange.
rabashaka, nifinyange, nitengeneze upya, niumbe kwa upya,
Rekarabakoselevele
Sifa Bwana,
nitengeneze kwa upya,
yekelevele
tuondolee kushangilia Bwana,
toa kila ambacho sio cha kwako,
ekokopopolelevera.
tuondolee
Naomba tena Bwana
ondoa
kujiona,
nifinyange, naomba tena
sifa za
tuondolee Yesu.
Bwana nifinyange,
kipumbavu
Lakini kwako
naomba tena Bwana nifinyange moyo wako,
katika jina la Yesu.
kuna kila kitu, kwako kuna amani yote
naomba tena Bwana ufinyange moyo wangu
Rabashaka,
Yesu.
mahali pale ambapo ulipougua,
Tufinyange tena,
rebashaka,
mahali pale ulipoumia
tufinyange tena, uliye
nifinyange Bwana,
mahali pale
mfinyanzi wa kweli, uliye
nifinyange tena Bwana,
mahali pale
mwalimu wa kweli, tufinyange
nifinyange tena Bwana.
na
Yawe,
Rabababa,
masikitiko mengi, niko tena mahali hapa
tufinyange Bwana,
rebobobobobo,
Bwana, naomba tena Bwana
tufinyange Yesu,
rashekeposia, rababashaka,
kufinyangwa na wewe,
tufinyange Yesu,
tufinyange Bwana.
naomba tena Bwana unifinyange,
tufinyange tena Mfalme, katika pendo lako Yesu,
Ndiyo Bwana.
finyanga moyo wangu tena.
utufinyange Ebeneza, utufinyange Adonai, utufinyange tena Yesu, utufinyange tena Bwana.
Tufinyange Bwana, tuumbie mioyo ya nyama iliyopondeka inayotetemeka ikisikia neno lako.
Yes Lord, katika yote Karabayesotolepos.
E Bwana, finyanga sisi, tufinyange Bwana. Ndiyo Bwana.
Yes Lord,
Shakapayaze.
yes, utusikie Bwana. Reko santayana bosi ledarabaya katana masekete. Hakuna kitakachotutoa kwako, hakuna kitakachotuondoa kwako. Tutaendelea kunyenyekea, tutaendelea kuatamia ile neema unayoifunua kila siku.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Umetupa neema ya kutembea, umetupa neema ya kukaa, umetupa neema ya kuishi, umetupa neema ya kusogea katika jina la Yesu.
ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Haleluya, umetupa neema Bwana. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye anatuombea usiku na mchana.
Tunaleta pendo lako katika ulimwengu, tunaleta pendo lako katika taifa, tunaleta pendo lako kwa tabia zetu, kwa ajili ya ile karama, kwa ajili ya vipaji, kwa ajili ya neema zote ulizoziachilia.
Asante kwa mtumishi wako, umeionyesha pendo lako kupitia leo. Rabashaka. Yes.
Tufanye Bwana katika wengi, tuko wachache tuliodhamiria, tuko wachache ambao tuko tayari, ututengeneze kama nuru ya ulimwengu huu, kama nuru ya ulimwengu huu.
Ndiyo Bwana, tengeneze kwa kazi yako mwenyewe. Ndiyo.
Jehova, kupenda ni lazima, kukumbatia ni lazima, kusikiliza ni lazima, kwa sababu katika vyote hapo ndipo mahali upendo utakaa. Katika jina la Yesu, ninatamani sasa unyanyuke mahali ulipo. Ninatamani tuingie kwenye kuomba, tukemee kila roho ya uharibifu. Leo ni siku ambayo tunaona ni ya upendo. Leo ni siku ya watu kupendana, ni siku ya watu kufurahiana. Ndivyo kalenda ya ulimwengu huu ulivyo, lakini tusichokijua katika ulimwengu wa roho, leo ni siku ambalo adui anaingiza pando la uharibifu. Hatutaliona leo, lakini litaingia.
Katika jina la Yesu. Yes.
Ziko vitu vitaingia, ziko ujumbe zitaingia, zitapita kila mahali.
Roho ya uharibifu
Katika jina la Yesu
Katika jina la Yesu,
iliyo kinyume na siku ya leo,
tunakataa
tunakataa
katika jina la Yesu,
kila roho ya uharibifu,
ahadi yako Bwana,
kila pando
kila pando la uharibifu
ni ahadi yako Yesu
ambalo sio pando la Kristo,
ambalo limepandwa leo,
kwamba uliye
ambalo Na tarehe ya leo, tarehe 14 mwezi wa pili, tunang'oa kila pando la uharibifu, tunang'oa kila chanzo ya uharibifu, tunang'oa kila uongo, tunang'oa kila uongo, tunang'oa kila
Jina la Yesu halitakuwa wala halitasimama kwenye ndoa zetu. Kila pando la uharibifu linaloinuka halitachipua, halitadhihirika, halitaonekana katika jina la Yesu.
Tunaifunga kila roho isipate nafasi,
hasira, kila uchungu,
Kwa kila pando,
isipate nafasi tena.
tunang'oa kila ukatili
kwa kila pando, katika
Kila roho ya uharibifu
katika jina la Yesu,
jina la Yesu, katika
isipate nafasi tena katika
katika jina la Yesu,
jina la Yesu.
jina la Yesu.
tunang'oa pando la uongo, tunang'oa pando la ulaghai, tunang'oa pando la hila, tunang'oa
Bwana, hujawahi panda, hujawahi panda uaminifu, na kila pando ambalo hujawahi panda wewe, na kila pando ambalo hujalipanda wewe, katika jina la Yesu
Kwenye kanisa,
kila, tunang'oa
tunaenda kung'oa
kwenye familia, kwa
uongo, tunang'oa
kila pando ambalo hujalipanda wewe,
watoto wetu, katika jina la
ulaghai, tunang'oa
kila pando ambalo hujapanda wewe, kila pando la uharibifu,
Yesu. Kila roho ambayo imepenyezwa,
katika jina la Yesu.
kila pando la uharibifu ambalo hujapanda wewe, tunaenda kung'oa katika jina la Yesu,
Kila pando la uharibifu tunaling'oa kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
Kila roho iliyowekwa, kila roho iliyopenya, kila roho iliyoinuka, kila roho ya kutamani kwa kuangalia,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Shaka leka papa lebo sika, katika jina la Yesu.
kwa kusikia, kwa kuona, katika jina la Yesu, kila pando la uharibifu
katika jina la Yesu,
Yes Lord, ndio tunang'oa, tunang'oa kwa jina la Yesu,
lililoinuka, lililochipuka, lililosimama, kwa jina la Yesu linang'oka
katika jina la Yesu,
tunang'oa, tunang'oa, inang'oka,
kwenye ndoa zetu, linang'oka kwenye familia,
kila roho
inang'oka, inang'oka kwenye
linang'oka kwenye taifa,
katika jina la Yesu,
taifa,
linang'oka
katika anga yetu,
inang'oka kwenye kazi
kwenye kazi yetu,
katika
yetu,
linang'oka kwenye
akili yetu, katika jina la
inang'oka kwenye
kanisa,
Yesu, kila roho
kanisa,
linang'oka kwenye
zinazozidi, kila spirit
inang'oka kwenye mahusiano,
mahusiano, kila roho
zinazozidi
kila
na
kwenye akili
roho
kila pando
zetu, kwenye mawazo yetu,
na kila pando tunang'oa kwa
tunang'oa kwa jina la Yesu,
jina la Yesu,
jina la Yesu,
kwa jina la
uzifute
kwa jina la Yesu.
Yesu. Na iko roho ya upweke
uzizote
Na iko roho ya upweke iliyoonekana siku ya leo, tunasema tu roho
iliyoonekana siku ya leo, tunaziona tu ni roho ambazo zinatembea, lakini ni roho za upweke, ni pando la upweke ambalo adui ameliingiza.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Wako watu ambao wanatamka, wako watu ambao wameongea, wako watu waliojiposti, wako watu walioimba nyimbo na kuonyesha kwamba ni wapweke. Hiyo ni roho, hiyo ni roho kamili iliyochukua nafasi.
nang'oa, tunang'oa,
katika jina la Yesu,
Tunang'oa katika jina la Yesu,
tunaing'oa kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika
Roho ya upweke iletayo uchungu tunaing'oa.
katika jina la Yesu. Kila roho ya upweke iliyozaliwa
Yes,
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu Kristo
tunang'oa.
katika jina la Yesu,
tumeing'oa. Haina nafasi, haina mamlaka,
katika jina la Yesu,
Ndio
wala haitakaa wala haitamea katika mioyo yetu.
katika jina la Yesu,
Mioyo yetu ni udongo,
katika jina la Yesu,
jina la Yesu, ndio
mioyo yetu ni udongo. Katika jina la
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu.
Yesu, pando la upendo wa Baba, upendo wa Mungu kwetu, upendo uliokamilika,
Haleluya, haleluya, haleluya,
katika jina la Yesu.
upendo wa agape, ndio upendo ambao tunaupokea na kuupanda kwenye mioyo yetu, kwenye maisha yetu, kwenye mahusiano yetu, katika jina la Yesu.
haleluya. Tunapanda ndio na kupanda, ndio upendo wa Kristo, upendo wa Baba, upendo wa Kristo, upendo wa agape, upendo wa upendwa, upendo la
Pendo la kindugu, pendo la agape usio na mwisho,
Katika jina la Yesu,
ushirika wa
upendo usiochagua,
katika jina la Yesu,
yes,
upendo usiobagua,
waliokuwa
tunaupanda katika jina
usioangalia tajiri wala maskini, usioangalia unacho wala hauna.
enda kuondoa hizi roho, enda kung'oa kila roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Lile pendo la Kristo, lile pendo la Kristo likadhihirike, likazaliwe, likaonekane kwenye maisha yetu.
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu, katika
Haijalishi tumepita
katika jina la Yesu.
jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika magumu mangapi, tunachojua tumebeba upendo wa Kristo.
Riko rabasekete, rejeko ralamande reko rabash, rabakuria bakosete, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunachoelewa tumebeba upendo wa Kristo. Katika upendo wa Kristo kuna kuelekeza, kuna kufundishana, kuna kuchukuliana, kuna kuelewana, kuna kusitiriana.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Tunahitaji neema yako Jehova katika kusitiriana, katika kutembea pamoja, katika kumdhihirisha Kristo kwenye kanisa, kwenye taifa, kwenye kipawa, kwenye karama, kwenye vipaji, katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu ambaye unatenda,
Hallelujah.
na wewe ni Bwana ambaye unafanya. Bwana, kwako kuna kila kitu.
Bwana
Yes, imba tumwambie, kwako kuna kila kitu,
kwako na kila
kuna kila jawabu la swali la moyoni mwako. Yes, pale ulipoona una upweke, yeye analo jibu la upendo ndani yako.
swali la moyo, akili yangu sina
Akili yako inapokuambia umebaki peke yako, yeye
La kila swali la moyo, akili yangu ifikapo wewe, anzia Bwana kwako, kwako kuna la kila la moyoni, akili yangu ifikapo
Yes.
wewe Bwana, Bwana kwako, Bwana kwako kuna kila swali, kila swali la moyo, akili yangu ifikapo wewe,
Mwambie tu kwako kuna kila kitu.
Swali la moyoni, akili yangu ifikapo wewe, wewe, say Bwana kwako, Bwana kwako na kila jibu la kila swali la moyoni, akili
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele ni fungu letu katika jina la Yesu.
Amen.
Yesu Kristo ataendelea kuthibitika, Yesu Kristo ataendelea kudhihirishwa, Yesu Kristo ataendelea kuonekana kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye kazi zetu, kwa watoto wetu, vizazi vya kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne katika maisha yetu, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen.
Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuhukumu ulimwengu.
Yes.
Oh my God, amekuja kutupatanisha na Baba.
Oh yes.
Nasi tutaendelea kumpenda, nasi tutaendelea kujinyenyekeza, nasi tutaendelea kuangalia yaliyo mazuri kwa watu. Hatutaangalia mabaya, hatutaangalia madhaifu, hatutahesabu mabaya tunayotendewa. Na neema ya Kristo itupe kutenda yaliyo mazuri, itupe kututhibitisha katika mazuri, itupe kunena yaliyo mazuri kwenye maisha yetu, kwenye maisha ya wanaotutazama, Katika kupenda kwako, katika kujitoa kwako, katika kukaa kwako, acha Bwana aingilie kati katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
Atakaye kutake for granted for his or her own advantage katika pendo lako, acha Kristo akutane naye yeye mwenyewe.
Amen.
Acha Kristo akadhihirike na kuonekana katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kama umebarikiwa, piga makofi, chukua sadaka yako.
Hallelujah.
Mungu akubariki wewe ambaye umetufuatilia online. Mungu akubariki wewe ambaye ni jirani yetu, umetusikiliza ukajiunga pamoja nasi. Neema ya Kristo izidi sana kwenu, pendo la Baba lidhihirike na kuwathibitisha. Umebarikiwa uingiapo, umebarikiwa utokapo. Acha Mungu akajitofautishe na kila aina ya miungu katika jina la Yesu Kristo. Piga.